Mtazamaji wa Wasafi TV na Wasafi Digital, nyuma yangu ni msafara wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Comrade Daniel Chongolo akiendelea na ziara yake mkoani Manyara, na hii leo anaelekea Kiteto ambapo akiwa njiani wananchi katika kijiji cha Ndaleta wameusimamisha msafara wake na wamekuwa na malalamiko mbalimbali, lakini kubwa hususan ni lile la wanyamapori hususan tembo kuvamia makazi yao na wakati mwingine kuvamia mashamba na kuharibu mazao.
2021 ilifanywa tathmini ya tembo na majina yakaenda. 2022 mwezi wa 7 majina yale yalirudi, tukaambia tupeleke namba za NIDA na nini kwamba pesa imetoka. Mpaka leo ni kimya. Na kipindi hicho tembo walikuwa wanafukuzwa. 2021 tulikuwa tumepewa namba mpaka za upande ule wa kaskazini. Sasa hivi tukimwambia afisa maliasili tembo, anasema tumieni njia za asili. Sasa nataka atuambie mbele za hadhara yako hapa kwamba njia ya asili ni ipi ya kufukuza tembo.
Tabu iliyoko ni kwamba katika msimu kama huu tembo karibu wote, asilimia kubwa, wameondoka katika hifadhi ya taifa katika mapori ya wilaya hizi mbili. Kwa hiyo wameondoka kwa sababu gani? Panahitaji kuendelea kufanya utafiti wa kisayansi, kwa sababu majani haya unayoona kwenye pori lililofungana kule Tarangire hayapo. Kwa hiyo na migunga yote wamemaliza migunga. Mimi nimetembelea juzi kukagua mwenyewe, wamemaliza migunga yote ya chini, na mvua pia huko haijawa kubwa. Kwa hiyo wengi wanakuja kufuatia huko na kufanya uharibifu wa mazao ya wakulima. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji maelekezo kama yale yale ambayo niliyasikia ukiyatoa kule juu ya ushirikiano na fidia stahiki ambayo wananchi wanastahili pale ambapo kwa kweli mazao yao yameharibiwa. Katibu Mkuu, ni hayo niseme tu kwa wakati huu.
Katibu Mkuu Daniel Chongolo akijibu hoja na malalamiko ya wananchi katika kijiji hichi cha Ndaleta amesema suala hili atalifikisha kwa mamlaka zinazohusika ili kufika hapa na kuweza kuangalia namna ambavyo changamoto hii inavyoathiri wananchi na kuweza kuipatia ufumbuzi wa kudumu. Na pia amesema atawasiliana na mamlaka hizo hizo ili kuwe na mfuko wa fidia kwa wananchi ambao makazi yao ama mashamba yao yamekuwa yakivamiwa na wanyamapori.
Narudi huko walikuwa mawaziri wa hizo wizara, nitaenda kuwaita kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo, wanieleze wanafanya nini kwanza kuhakikisha hao wanaonufaika na hao tembo kwa upande wa huko wa hifadhi ndio wanaohangaika kuwadhibiti wasituletee madhara. Lakini la pili, madhara yanayopatikana na tembo hao yawe na fidia, na fidia iwe ya ukweli, sio hadithi. Ni lazima ifike mahali sasa uundwe mfuko wa fidia wa uharibifu wa wanyamapori. Huu mfuko wa fidia uhusishe maeneo ya hifadhi inayozunguka vijiji na vijiji husika viwe kwenye kamati ya mfuko huo, ili mjadala wa fidia uwe hadithi, na hiyo fidia itengenezewe utaratibu wa kuwekwa fedha kwa asilimia fulani. Kwa mfano, hifadhi ya Tarangire kama hao tembo, basi iwekewe utaratibu wa kuhakikisha asilimia 0.03 ya mapato yake yanaingia kwenye huo mfuko, na huo mfuko unasimamiwa na wataalamu wa hifadhi na viongozi baadhi kutoka kwenye vijiji husika. Na viongozi hao wasiteuliwe na wanahifadhi huko, wapigiwe kura na mkutano mkuu wa kijiji chenyewe, ili mpate watu walio waaminifu, mnaowaamini, ambao hawataenda kule kuanza kutengeneza michongo yao, watahangaika na shida zenu.